Akizungumza baada ya kufungua madrasa hiyo, Waziri Lela akasisitiza nyumba za ibada kutumika kama sehemu ya kuzungumzia amani na umoja wa nchi.
Tuhubiri amani katika madrasa zetu, ni kitu muhimu sana. Amani yetu ndiyo kila kitu chetu, na nafasi hiyo viongozi wa dini mupo hapa, Shehe Omar, kwenye hotuba zenu kesho Ijumaa na mpaka tumalize Oktoba, tuhubiri amani na umoja ambayo yameshatokea huko, hatutaki yatokee tena. Hatuna sababu, tunachotaka ni maendeleo. Marais wetu hawa, serikali zetu zote mbili zimeleta maendeleo makubwa sana kwenye nchi yetu. Tuyatunze. Kuyatunza maendeleo haya ni kudumisha amani.
Ametumia fursa hiyo kukemea vitendo vya udhalilishaji ambavyo hufanyiwa wanafunzi na walimu wao na kuwataka walimu wa madrasa kusimamia maadili na misingi ya taaluma yao.
Madrasa hii iwe mfano ya kuchukua hatua. Ikiwa kuna kitendo chochote cha udhalilishaji, zamani watoto hawa ndio taifa la kesho. Tukiwahujumu katika madrasa, tukiwahujumu katika taasisi za elimu, tunasema huyu mtoto manusura yake yako wapi? Mtoto mdogo anabakwa, tayari tunamwathiri kisaikolojia. Lazima wazazi, lakini na maulama, mashehe na maufti tulioko katika madrasa mbalimbali tusimamie usalama na maadili katika kazi yetu.
Kuna mambo ya udhalilishaji. Walimu, kuna mambo ya udhalilishaji. Lazima mkae chini na wanafunzi muwafunze nini udhalilishaji, nini maana, wasidhanie kama udhalilishaji ni kupigwa bakora tu. Kuna udhalilishaji mkubwa mno unaofanyika hasa kwenye madrasa. Walimu wa madrasa wanawafanyia watoto udhalilishaji, hata ni wanafunzi wao, lakini wanawafanyia udhalilishaji. Tunasema walimu, neno hili likome na liangaliwe vizuri kwenye madrasa hii.
Kwa upande wao, viongozi wa madrasa hiyo wameahidi kuendelea kusimamia maadili kwa wanafunzi pamoja na walimu ili kudhibiti vitendo vya udhalilishaji.